Mimi nikaongea na Alwatan.
Hivi huyu?
Ngoja, hili limeisha. Ngoja.
Baba mpaka Tanzania baba.
Sikiliza. Sikiliza. Usikie.
Ataniua huyu, ataniua baba.
Ngoja, mimi nitaongea naye, wewe nenda, mimi nitaongea naye, sawa? ALWATANI. Sikiliza. Unajua mtakuja mtagombana hapa, mtapigana, alafu masuala yatakuja tokea mengine.
Yaani yule dogo karusha simu mpaka hizi simu zangu za chini.
Sawa, sawa. Mimi nakuomba. Sawa. Hilo limeisha nadhani. Sawa ALWATANI. Sawa. Sawa.
Shakuelewa.
Haya, asante.
Ah, karibu sana.
Haya.
Haya haya.
Samahani dada. Mi naitwa ALWATANI.
ALWATANI? Haya.
Sijui mwenzangu naitwa nani?
Mimi naitwa Dona.
Naitwa Dona. Jina lako zuri.
Kweli eh?
Kama chakula chetu cha Afrika, ugali tukipata samaki nini tukila nini. Sasa Dona, nimevutiwa na wewe.
Umevutiwa na mimi?
Nataka uwe mpenzi wangu kwa ndani ya moyo wangu.
Kama umevutiwa na mimi, sasa si bora uende nyumbani kwetu. Kwa nini unaniachia njiani?
Ngoja nikwambie dada yangu, mapenzi yanaanza mimi na wewe kwanza. Afu baadaye ndio mimi kwenda nyumbani.
Unajua mimi naogopa kitu kimoja sana. Nyinyi wanaume woga ni waongo sana. Kwa kama umenipenda, njoo moja kwa moja nyumbani kwetu.
Yaani wewe kabisa usihofu, mimi namiliki geto. Geto kubwa sana hapa mjini hapa na ile Tanga Beach ile. Tanga Beach ni ya kwetu.
Kwa hiyo ukiwa na mimi utanunulia ile simu kubwa eh?
Nini apple au macho matatu.
Hiyo hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Ya watu matatu.
Ya macho matatu.
Eh? Utanunulia eh?
Nitakununulia. Sasa kwa hiyo umenikubali?
Eh?
Umenikubali? Tuko wenyewe hapa wawili. Kitu gani tena? Nini? Kitu gani sema basi?
Haya. Kuna kikao gani hapa? Haya, na wewe Dona unafanya nini hapa?
Ah, mama.
Haya, na wewe bwana Ndevu. Kuna kikao gani kinachoendelea hapa?
Namfundisha masomo.
Masomo gani?
Namfundisha masomo Kiingereza na Kiswahili.
Ah, mnafundishana English na Kiswahili eh? Mnafundishana hapa kwenye mti eh? Si ndio Dona eh?
Ah, mama.
Kwa hiyo Dona umeacha kazi zote, umeamua uje hapa mfanye maongezi yenu, mfundishane, mnunuliane simu, mambo yote yanafanyika hapa, sio?
Amna mama. Ah, mama.
Sasa hebu twende. Acha mambo yako hapo, unataka kufuata na panda. Panda.
Ah, vipi?
Si huyu Dona? Ninamtafuta nimtume vitu nije nipike. Namkuta yuko chochoroni kasimama na mwanamume wanafanya mazungumzo yao.
Mwanaume gani?
Kuna mkaka mmoja nimemkuta naye huko vichochoroni huko kasimama naye kwenye mti.
Kwa hiyo umekuwa humu ndani siku hizi, ndio?
Sio mimi.
Unafanya unavyotaka. Umekuwa, si ndivyo? Unajua unaweza kuzingua.
Kwani ule uso wake?
Ujue wewe. Uje nikuzingue ujue wewe.
Uso umemshuka kwa ujinga. Kuhangaika na mitaa tu tuletee mimba.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kama umekuwa humu ndani utahama. Bwana, sasa dada sikiliza.
Shika, nenda kamenye vitu upike huko. Mwehu wewe.
Dada sikiliza.
Ule ushibe ukapate kwenda kwa mwanaume wako mwenye majidevu mpuuzi. Mwehu wewe.
Naomba nikuulize kitu. Huyo jamaa umemwacha hapo hapo au?
Kakimbia, nimempiga majibao ya mgongo kakimbia. Sijui kampendea nini.
Aha. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyu jamaa mimi nenda kumtafuta. Ushanielewa? Ila nitakachokifanya sasa wewe ngoja, udadeki. Huyu mimi tadili naye.
Mfuate, kazungumze naye huko.
Sasa viatu sijui vya nani mwenyewe akitoka mwambie nimevaa.
Vaa hivyo hivyo. Vaa uende, muwai utamkuta hapo nyuma nilimtia majibofi.
Asiniletee mambo ya pumbavu. Wewe ngoja mimi.
Mimi yeye itakuwa mimi hanijui kama mimi ni nani. Dada, mimi kwambie nitakachokifanya usije ukajuta.
Wewe nenda kajuane naye huko huko, kama vipi tukamshtaki.
Oya. Alwatan. Alwatan. Oya, Alwatan.
Wewe semaje wewe? Mimi ndo Alwatan, una shida na geto au una shida na Alwatan? Maana geto langu kama Mexico hivi.
Sikiliza mwanangu, kwambie kitu kimoja, ushanielewa? Mimi ni askofu mkata umeme. Ushanielewa hicho kitu? Mwanangu sikiliza nikwambie, kaa mbali na familia yangu. Masuala ya kutiatia mikono kwenye familia yangu, achana nayo kabisa, nitakuja nikuharibu.
Nimesha kutia mkono wa nyuma ni au vipi?
Wasemaje?
Hivyo ulivyosikia. Vipi wewe?
Wewe mimi huna uwezo wa kunitisha, huna uwezo wa kunitisha au kuzingue.
Wewe.
Wasemaje?
Hivyo nishukuliaje? Yaani unajua kunichimbia biti na ndani kwangu?
Kata, ukikanyaga pale tena nitakuharibu. Oya wewe. Alafu nitarudi tena.
Huyu jamaa huyu.
Yaani matatizo yako ni madogo sana. Na shida nimepata mtu ambaye ni sahihi kuweza kukusaidia matatizo yako.
Una uhakika ukienda atanisaidia?
Hivi mimi na wewe tangu lini tukawa tukaongea sio? Ninachoongea ni kweli. Yaani yule mtu ambaye unamfuata shida zako zote zitatua, yani zinaenda kuisha. Unaishi maisha yako safi. Kila shida ambayo uko nayo, trust me, kwa yule wewe hatari. Yule ana hatari, ana balaa, yani ana balaa yani. Wanamjua mtaani. Wewe una shida gani?
Natamani kuwa mke wa mtu. Yaani kila mwanamume ninayempata ananikimbia. Yaani hata sielewi.
Sikia. Wewe una shida ya mume.
Kwa hiyo unadhani
Unajua fine. Ni vitu vidogo sana. Mume. Watu wanafanya mabalaa huko, watu wanaua, watu wanafanya kila kitu. Yaani kila kitu watu. Usione hapa mjini Lisa watu wanatembelea magari, sawa? Wana drive, wana pesa, wanavaa, wana muonekano. Kuna vitu kibao vipo nyuma ambao wanavifanya. Sasa swala lako wewe la mume, si mume, kitu kidogo.
kwa hiyo nikifanikiwa tunaweza tukafanikiwa.
Whatever is excellent, wazungu wanasema unavyoweza unafanya.
Basi mimi nitaenda.
Sawa, fine, poa. Fanya hivyo.
Alwatan, nimekaa sana na najua fika wazazi wangu watakuwa wananitafuta. Mimi sikulelewa hivi nilivyo.
Usijali di. Yaani hata wazazi wako wakisikia uko na Alwatan watafurahi sana. Au wewe haufurahi kuwa na Alwatan?
Nafurahi, nafurahi.
Kwanza ulione geto lenyewe lilivyo hapa. Kuna nuka manukato kama dafuu vile.
Ushaanza mambo yako.
Amna mambo yangu yapi tena.
Kundu hivyo, mamangu mimi atakuwa ananitafuta sana sana sana. Mimi naomba tu ungeniruhusu nikaondoka.
Sasa tulia tulia, siku mbili hizi, siku mbili tatu hizi nitakupeleka nyumbani.
Utanipeleka?
Enjoy kuwa na Alwatan. Mimi ndo Alwatan mwenyewe.
Haya, sawa.
Umeridhika? Kama umefurahi basi hebu nipige hata busu.
Wapi?
Popote vile. Mimi ndo Alwatan mwenyewe. Si umeona ghetto hii?
Nzuri.
Pazuri eh? Kitanda 6 kwa 6.
Nzuri.
Sasa nikuandalie nini?
Chai.
Chai na nini?
Chai chapati.
Unapenda chapati wewe.
Ndio.
Ah, basi ngoja nikakununulia chapati.
Aya, poa.
Ndugu mwenyekiti, mimi nadhani wanifahamu vizuri.
Ndio. Fahamu vizuri.
Sasa kuna swala ambalo limetokea hapo nyumbani kwetu. Leo ni siku ya 4 na mdogo wangu simuoni. Nimetafuta mpaka nikatafuta tena mwenyekiti. Kila kichochoro nimeingia. Bana, mpaka sasa hivi hatujapata majibu yoyote.
Nyinyi mlipotafuta mama, peleka taarifa polisi au mlitafuta tu kama nyinyi kama nyinyi?
Kwa kweli mwenyekiti, binti yetu hana tabia ya kutoka toka, wala hana tabia ya kuwa na marafiki wengi. Ila tu kuna siku nilimkuta wakati mimi natoka zangu gengeni kununua vitu vya kupika mchana, basi wakati narudi nikamkuta njiani kwenye mti kasimama na mwanaume, na huyo kijana alisimama naye, sisi tunamuhisi kwamba labda ndiye atakayekuwa na mtoto wetu.
Ah. Si yule kipindi kile ukaniambia yule anavaa yule majidevu majidevu hivi.
Ndio huyo
Maana nyendevu ni wengi sana mtaani kwangu hapa.
Yule bana, yule ndio mwenye ndevu ndevu kubwa kubwa hapa anavaa mabuga buga.
ALWATANI.
Alio ehe.
Kwa hiyo mimi nahisi labda yule nilimkuta naye pale njiani, huenda ikawa labda mtoto wangu ameenda huko huko.
Kweli.
Kwa hiyo siwezi kwenda moja kwa moja kwa huyo kijana, ndio maana nimekuja kutoa taarifa.
Basi sawa, hamna tatizo kwa sababu ALWATANI mimi najua. Nitamfuata, nitamuita hapa aje.
Sawa sawa.
Nitaongea naye. Itakaposhindikana vyote mtakwenda ngazi za juu. Au mwasemaje jamani?
Mimi nakusikiliza wewe kama kiongozi.
Mimi mwenyekiti bana, mimi nimekuelewa. Au sio bwana? Kwa sababu tutasaidiana, basi haina neno. Sawa bwana, si ngoja tukuache bwana. Ili sisi bwana si acha tuondoke.
Haya bwana, karibuni sana bwana.
Jioni njema.
Haya bwana.
Haya bwana.